J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Lakini kizuri ni kwamba mwalimu anasema mchezo wa kwanza kupenda performance ya wachezaji wake. Sasa mchezo wa leo utaenda kuwa ni mchezo wa aina gani? Tutaona kile ambacho amekitaka siku hii ya leo. Anataka nini Gamondi? Ikiwa mechi iliyopita tayari ameshashinda, lakini mechi ya leo anasema mechi iliyopita Yanga haikufanya vizuri, nikimaanisha ni mechi ya klabu bingwa Afrika, sio ile mechi ya NBC ambayo alimchabanga tunasema KMC bao 5-0. Hii ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Naitwa Babu Ali the Best, niko na mwenzangu ambaye anaitwa Mariam Tonge. Kila kitu kipo under control. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Brother, njoo tuongee kidogo hapa. Kama unavyomuona kuchomekea. Hii yote ni kuhakikisha Maxi Mpia Nzengeli akiwa anaenziwa vizuri kabisa, fundi wa mpira Mbappe ya Kongo. Mwananchi, mambo vipi?
Safi, mambo.
Shwari. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Salmin Abubakari Madafa.
Sasa Sharifu, umetokea kipande kipi wewe Sharifu?
KA Sharifu. Mimi bwana ninakotoka ni Dodoma.
Dodoma.
Kwa hapa nakaa hapo Chamazi, hapo nani Mbanda hapo.
Okay. Umefika saa ngapi hapa?
Hapa nimefika saa 6.
Saa 6.
Ndio.
Vipi uhakika kuingia upo? Tumeona mechi iliyopita ilikuwa ni mechi ambayo watu walichelewa kuingia uwanjani, mageti yakafungwa. Kila mtu alikuwa anataka kushuhudia mchezo, lakini hali ikawa sio shwari hapa.
Kuingia leo upo kama unavyoniona sasa hivi tayari kila kitu nimefanya na nasubiria tu kuna rafiki yangu anakuja ili tuingie wote. Nafikiri hali ya leo sio mbaya kama siku ile.
Sasa naona umekubali agizo la klabu yako vile ambavyo imetaka.
Nimechomekea. Unaambiwa huyu mwamba aliwahi kushangilia goli kabla hajalifunga. Kwa hiyo ni lazima ni muenzi kama yeye mwenyewe anavyofanya. Yule ni headmaster bwana. Ina maana ni lazima achomekee. Ndio maana unamuona yuko tofauti na wenzake.
Sasa kitu gani kinawahamasisha zaidi wananchi? Klabu inapowaambia mfanye kitu fulani, mnafanya?
Ni lazima kutii viongozi. Na pia kitu ina maana yeye mwenyewe ameona mbali, amehamasika na kila kitu. Kwa hiyo wewe akikwambia huwezi kumpinga kwa sababu ndio kiongozi wako.
Sasa unategemea kuona soka gani siku hii ya leo?
Ndio.
Tumeona kwenye mchezo wa NBC kule mlimchabanga mtu bao 5-0.
Ndio.
Leo nategemea kuona mchezo wa aina gani ambao huyu Asas Djibouti kutoka Djibouti mchezo uliopita ulimpiga bao 2-0.
Kwenye mbili tumetoka. Yaani kule tumehama. Ndio maana hata KMC hatujapiga tatu. Kwa maana tumetoka. Ndio.
Una dedicate kwa nani? Yaani unatuma salamu kwa nani?
Kuna mtu mmoja anaitwa Dabu bwana. Yaani jina lake linafanana na huyu kocha wa Azam. Yeye yuko huko kijijini kunaitwa Jangalo huko. Anaitwa Dabo. Mimi namwambia tu Dabo. Na ngoja kwanza niangalie kamera ili anisikie vizuri. Namwambia Dabo, hii ni timu kubwa sana. Siku ile wakati tunacheza na KMC alisifia sana lile goli la Zuzu. Lakini wakubwa wanasema mdogo akikusifia nywele zako ni nzuri, angalia kama umefunga zipu. Inawezekana anasifia sio nywele hizi, kuna nywele ambazo anazisifia. Lakini nimwambie tu Dabo kwamba hii ni mechi, hii ni timu kubwa, tulikoanzia ndio tunavyoanza hivi kama taratibu. Baadaye utasikia watu wako finali huko. Ndio.
Sasa. Pia katika mchezo wa leo tunafahamu ni mchezo wa kimataifa. Jana tumeona timu moja kutoka nyumbani ikiwa imepoteza. Wewe kwa maoni yako unawaambia nini da Young Africa, kwa sababu michuano bado haijaisha, kuna mambo kama ya jana tumeona vile ambavyo imetokea.
Kiukweli niseme tu kama alivyosema kocha jana kwamba jamani, mechi haijaisha. Hii ni awali tu kwamba tumeshinda mbili, lakini bado mechi haijaisha, bado tunaendelea na mechi yetu, lakini huku tukiwa na tahadhari kwamba mechi haijaisha. Bao mbili sio nyingi sana katika mchezo wa mpira. Watu wanaweza wakarudisha na wakaongeza pia.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye mpira, sio kujiaminisha sana. Kama kocha mwenyewe anasema mpira ni bado, wewe ni nani mpaka useme unaweza tu ukavuka hivi hivi? Haiwezekani.
Ungependa leo Max peke yake kwa sababu leo mpenzi Max atie chuma ngapi leo?
Ndio. Leo kama atatia 2 na assist 3 sio mbaya. Zitafaa sana. Ndio.
Haina noma, nikushukuru sana kwa time yako. Mimi nakuombea mchezo mwema.
Asante sana. Nimwambie tu rafiki yangu Dabo bwana awe na amani kwa sababu hii ni timu ya wananchi na anajua mziki wake ulivyo. Na pia kuna rafiki yangu ni mwananchi sana, yeye anaitwa Nori. Namwambia Nori bwana, hii ni timu yako na unajua mziki wake. Kwa hiyo usio na hofu na hilo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.